Sasa swali lingine ambalo limekuja ni kwamba je, baada ya kufutiwa wanachama haki zake zinakuwaje? Sijui tumeweza kufahamiana. Naomba tu nijibu hilo. Ukiangalia hiyo sheria ya MAFAO iko bayana kwamba inatambua kwamba mtu ambaye ameshika nafasi ya umakamu wa rais, si ndio? Ndio mtu ambaye anastahili kupewa zile benefit zote, kwamba huyo mtu huyo awe amejiuzuru. Kwa sababu tumeona watu wengi walikuwa wamejiuzuru, wakina Jumbe, mawaziri wakuu wakina Edward Lowassa waliendelea kupata stake zao. Kwa yule mtu toka awali alishatuma salamu kwamba bwana, mimi nimetangaza kujiuzuru na rais ameshalizia. Kwa hiyo hadhi yake manake ni kwamba ni makamu wa rais mstaafu. Sijui tumeweza kufahamiana kwamba ataendelea kupewa haki zote kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kazi ya chama ni kudhibiti nidhamu na mwenendo wa wanachama wake. Kazi hizi sheria mama kwa watumishi wa umma manake na wenyewe pia vile ina utaratibu wake wa kuweza kudhibiti nidhamu na taratibu nzima za kisheria kwa watumishi wao na kuchukua hatua za kisheria. Kwa lazima watu watofautishe kwamba haya maamuzi ya chama haya asili ya maamuzi ya kisheria au taasisi za kisheria ambazo zinalindwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni lazima ifahamike hivyo kwamba ile ni taasisi ya umma, ofisi ya makamu wa rais imewekwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo chama hata kifanyaje hakiwezi kufuta historia ambayo imeshaandikwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa zile stake zake zote maana zitaendelea kupatikana. Sasa watu wanahoji hii sasa kuvuliwa wanachama imekuwaje na ni kwa nini imekuja baada ya mtu huyu kujiuzuru? Kuna shida gani hapa na ni kwa nini? Na imeshakuwa tayari ni vipindi viwili makamu wa rais walikuwa madarakani wanaondoka katika staili hii. Hii tafsiri yake ni nini kimtazamo wa kisheria wa kifalsafa? Ingaje kwangu mimi naona tu ni kwamba hicho ni kipimo au ni mtihani wa uimara wa taasisi ambaye jamii ina haki ya kuweza kuhoji, kuuliza na kuhitaji ufafanuzi, kwa sababu zile nafasi nyeti ambazo zote zinawajibika kwa umma na mamlaka yote ni ya umma. Lazima ikae hivyo. Lakini Chama cha Mapinduzi kimesema kwamba kimemvua wanachama. Ingawaje katika tafsiri fupi tu ya kitaalamu ni kwamba mtu anavyosema kwamba amestaafu siasa, manake ni kwamba uhusiano wake na chama utakuwa umekoma. Ndio maana amesema nimestaafu siasa. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ndio maana chama kimeweza kusema kwamba sasa watu tutangazie rasmi umma, pamoja kwamba yeye amesema kupitia ofisi ya umma ya serikali, na kuna utofauti kati ya ofisi ya taifa, ofisi ya umma ambayo ni serikali, na kuna tofauti ya taasisi ya chama. Kwa hiyo sasa yeye amesema akiwa kwenye taasisi ya umma katika ofisi ya taifa, ofisi ya makamu wa rais, ndio taarifa ile ameitoa. Kwa kama chama na yenyewe kina haki ya kuweza kusema au kutoa ufafanuzi kutokana na lile ambalo amesema. Kwa maana yake wao baada ya kupokea na wao wamesema tumefanya vikao, maana nao wamejiridhisha, wamesema basi kama ndio hivyo, kwa sababu ameshastaafu siasa, nao wameweza kumuondoa rasmi katika orodha ya wanachama wao. Kwa sababu mtu kama amestaafu siasa maana yake ni kwamba hawezi kuendelea kushiriki shughuli mbalimbali za nini? Za kisiasa. Na unapokuwa mwanachama wa chama fulani, maana yake unakubali na kupangiwa kazi yote ambayo utapewa maelekezo na viongozi wa chama na kufanya kazi zote zile ambazo zipo kwa mujibu wa katiba nini? Ya chama. Kwa hiyo kwa sababu umeshasema umeshastaafu siasa, kwa basi na sisi taarifa hiyo hiyo, maana kama mtu anakifanya kama anasema wanafanya execution, kama anaikazia kwamba okay, tumeipokea na sisi pia tumeazimia tumekufukuza wanachama. Sijui umeelewa, lakini pale lugha iliyotumika ni kufukuzwa. Lakini huku alisema mwenyewe alishastaafu. Kwa zile ni lugha tu za interpretation, lakini zinakuwa na maana kitu kimoja kwamba ukisema mtu umemfukuza, maana yake unaweza ukazua maswali mengi katika jamii.